Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na takwimu. Tunaelewa kabisa kwamba huu ni mwezi wa June na tunafahamu kabisa kwamba mwezi Mei umeshapita. Umeona eh? Kwa hiyo mwezi uliopita takwimu tunazo za the way ambavyo wasanii wetu hapa Tanzania na hata Afrika Mashariki kwa ujumla, the way ambavyo walivyo perform katika streams, katika streaming platform tofauti tofauti kwa mwezi uliopita. So wimbo wa Diamond Platnumz Shuu na Shlay umefikisha streams milioni 10 kwenye mtandao wa Spotify. Umeona bwana, Shuu umekuwa ni wimbo wa tatu wa Diamond kufikisha streams zaidi ya milioni 10 huko Spotify na kufanya aendelee kuwa msanii pekee mwenye nyimbo nyingi zenye streams zaidi ya milioni 10 of course. So hicho ndo kitu cha kwanza kabisa, hiyo ni achievement moja kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Umeona? Aha, lakini ukiachana hilo pia vile vile hapa kuna wasanii wa hip hop ambao wana streams nyingi zaidi Boomplay. Au vipi bwana? Kuna list hapa ya wasanii 10 wa hip hop ambao wana streams nyingi zaidi Boomplay. So tutaenda taratibu taratibu katika platform moja baada ya nyingine. Tutakuja mpaka YouTube, alafu tutazungumza vitu vingi sana kuhusiana na the way ambavyo wasanii wetu wanavyo perform katika hii mitandao ya kijamii kama hizi streaming platform na video platforms ambazo pia ni moja kati ya vyanzo vikubwa sana vya pesa katika career zao za muziki. Lakini kabla hujafika mbali, nataka kukumbusha, hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tutakuletea hapa Trend TV, na pia weka maoni yako hapo chini katika comment section bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba kwa wasanii 10 ambao wana streams nyingi zaidi Boomplay, msanii wa kwanza ni kwamba hamna msanii wa hip hop ambaye ana streams zaidi ya milioni 100 huko Boomplay. By the way, ukija kwenye upande wa wasanii wa kawaida wa Bongo Flava, tunafahamu kwamba Diamond, Harmonize na Zuchu na Rayvanny nadhani kama sikosei wana streams zaidi ya milioni 300. Umeona eh? Umeona, kwa hiyo nyimbo hizi za kawaida zinapendwa zaidi kusikilizwa huko Boomplay kuliko hip hop. Hip hop msanii wa kwanza ana milioni 81, lakini kwa Bongo Diamond ana almost anafikisha streams milioni 400 hivi karibuni. Umeona eh? Kwa hiyo ni kwamba kuna tofauti, ni kama mara 6 hivi ya wasanii wa hip hop. Sasa tukija kwenye wasanii wa hip hop bwana, kuna namba 10 ni Country Boy, Country Wizzy, yeye ana streams milioni 9. Yani jumla ya streams zote ni milioni 9 huko Boomplay. Namba 9 ni Fid Q akiwa na streams milioni 10.2. Alafu namba 8 ni Roma Mkatoliki akiwa na streams milioni 16.7. Namba 7 ni Rapture akiwa na streams milioni 16.8. Namba 6 ni Young Killer Msodoki akiwa na streams milioni 20.1. Namba 5 ni Nay wa Mitego akiwa na streams milioni 20.1. Namba 4 ni Young Lunya akiwa na streams milioni 20.2. Namba 3 ni Stamina akiwa na streams milioni 23.9. Namba 2 ni Darasa akiwa na streams milioni 52.2 na namba 1 ni Billnass akiwa na streams milioni 81.1. Kwa hiyo kwa upande wa Boomplay bwana, huko Billnass ndo mbabe wao. Haya, album ya Jay Melody inaitwa Therapy ambayo imetoka hivi karibuni. Ni album ambayo sasa hivi bwana inafanya vizuri pia huko Boomplay ikiwa tayari imeshafikisha streams milioni 10 kwenye mtandao huo. Therapy ni album ya kwanza kabisa ya Jay Melody na ni album mpya ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi kwenye digital platforms zote. So shout out kwake Jay Melody. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile kitu kingine ambacho tumekiona kwa mwezi uliopita ni kuhusiana na top 10 songs kwa upande wa Boomplay Tanzania, yani nyimbo 10 bora huko Boomplay kwa sasa hivi. Kuna namba 10 ni nyimbo inaitwa Nisiulizwe, hii ni ngoma ya Jux. Namba 9 inaitwa Nibusu, hii ni ngoma ya Barnaba. Namba 8 ni ngoma ya Yami inaitwa Lonely. Namba 7 ni nyimbo inaitwa Wapeke Yangu, hii ni ya Jay Melody, iko namba 7. Namba 6 ni nyimbo inaitwa Raha ya Diamond Platnumz. Namba 5 ni ngoma inaitwa Kirungu. Sorry, inaitwa namba 5 ni ngoma inaitwa Kunguru, hii ni ngoma ya Mbosso. Namba 4 inaitwa Disconnect, hii ni ngoma ya Harmonize. Namba 3 ni Hakuna Matata, hii ni ngoma ya Marioo. Na namba 2 ni Komasava, hii ni ngoma ya Diamond Platnumz. Alafu namba 1 inaitwa Na Na Na, hii ni ngoma ya Willy Paul. Umeona bwana, hivyo ndivyo performance za Boomplay huko the way ambavyo zinavyokwenda. Lakini ukiachana na Boomplay, tunakuja kwenye upande wa haya, tukija kwenye upande wa YouTube, wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa hip hop, tukianza views YouTube ni namba 10 ni Roma akiwa na views 234,000.
Namba 9 ni Stamina Shorobwenzi akiwa na views 351,000. Namba 8 Professor J 398,000. Namba 7 G Nako akiwa na views 458,000. Namba 6 ni AY akiwa na views 472,000. Namba 5 ni Young Lunya akiwa na views 510,000. Haya, namba 4 ni Nay akiwa na views 505,000 na 50,000, sorry. Haya. Namba 3 ni Young Killer Msodoki akiwa na views 666,000. Namba 2 ni Billnass akiwa na views milioni 1.1 na namba 1 ni Darasa akiwa na views milioni 1.2. Umeona, hiyo ni kwa upande wa views huko YouTube kwa wasanii wa hip hop. Umeona? Sasa tukija kwa wasanii wa Bongo Flava, wanamuziki ambao wametazamwa zaidi huko YouTube kwa mwezi Mei mwaka huu 2024, namba 10 ni Nandy akiwa na views milioni 4.4. Namba 9 ni Phina akiwa na views milioni 4.8. Namba 8 ni Zuchu. Zuchu ameshuka sana japokuwa mwezi uliopita alikuwa anamcheka Harmonize kwamba alikuwa amemzidi. Sasa Zuchu ameteremka chini kabisa akiwa na views milioni 6.8. Umeona? Phina yeye alikuwa na views milioni 4.8, Zuchu yeye akiwa namba 8 akiwa na views milioni 6.8. Namba 7 ni Mbosso akiwa na views milioni 6.9. Namba 6 ni Marioo akiwa na views milioni 7.4. Namba 5 ni Jux akiwa na views milioni 8.5. Namba 4 ni Jay Melody akiwa na views milioni 10. Namba 3 ni Harmonize akiwa na views milioni 11.2. Na namba 2 ni Rayvanny akiwa na views milioni 11.4. Na namba 1 ni Diamond Platnumz akiwa na views milioni 25.8. Jamaa amewapita mbali almost double kwa mtu wa pili. Umeona bwana? So hilo ndo balaa la Diamond. Diamond anaongoza akiwa na views milioni 25. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa views kwa upande wa YouTube kwa mwezi uliopita, mwezi Mei. Haya, okay. Kuna nyimbo kadhaa zimetoka mpya, lakini pia vile vile kuna wanamuziki wa Tanzania ambao wamesikilizwa zaidi Audiomack. Kuna list ya Audiomack pia, Nandy akiwa na streams 883,000, Rayvanny namba 9 akiwa na streams 935,000, namba 8 ni D Voice akiwa na streams 950,000, namba 7 ni Jux akiwa na streams milioni 1.2, namba 6 ni Zuchu akiwa na streams milioni 1.3 huko Audiomack, namba 5 ni Mbosso akiwa na streams milioni 1.5, namba 4 ni Marioo akiwa na streams milioni 2, namba 3 ni Harmonize akiwa na streams milioni 2.2, na namba 2 ni Jay Melody akiwa na streams milioni 3.2, na namba 1 ni Diamond Platnumz akiwa na streams milioni 4.3. Naona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa Audiomack. Lakini pia kwa upande wa Boomplay streams the way zilivyo ni kwamba D Voice akiwa namba 10 akiwa na streams milioni 3.4, Jux namba 9 akiwa na streams milioni 3.6, Rayvanny akiwa namba 8 akiwa na streams milioni 3.7, Phina akiwa namba 7 akiwa na streams milioni 4.2, Mbosso huko Boomplay yuko namba 6 akiwa na streams milioni 4.6, Zuchu namba 5 akiwa na streams milioni 5.5, Marioo namba 4 akiwa na streams milioni 5.9, na Harmonize namba 3 akiwa na streams milioni 6.5, Jay Melody namba 2 akiwa na streams milioni 13.7, alafu Diamond Platnumz namba 1 akiwa na streams milioni 14.7. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Jay Melody anakuja speed sana by the way. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, nakupa nafasi hii na wewe pia utuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.